Mambo vipi Bongo Tanzania, karibu sana kwenye Experiment ya Thinkers TV. Mimi naamini kabisa uko poa na ni siku nyingine tena kuhakikisha tunakupa vitu mbalimbali, madini chanya, lakini tunapiga story na watu tofauti tofauti ambao tunakukutanisha nao kupitia Experiment ya Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmir, reporter kitaa Mr Information, na hakikisha siku zote uko na sisi Thinkers TV kuhakikisha unapata mengi zaidi. Na leo kwenye Experiment unajua tuko na nani? Kutokea 255 Bongo Tanzania, Tanga, Lavi Davi City, tunaye Mtango Salim, miongoni mwa bondia ambao sasa hivi wanakuja kwa kasi zaidi kutokea Tanga Makorora, na pambana na Suriya Tatakun kutokea Thailand, na pambano lilipigiwa Tanga, lakini aliibuka mshindi katika ubingwa wa UBO. Sasa tutapiga naye story mbili tatu kuweza kufahamu hayo mengi zaidi ndani ya Experiment ya Thinkers TV. Behind the camera ni Peters 255. Yes, hapo mwanzo nilikwambia kwamba leo kwenye Experiment tunaye Salim Mtango. Bana Salim, mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Karibu sana kwenye Thinkers TV, karibu sana Experiment. Na mimi ni mara kwanza tafahamu mengi zaidi. Lakini before that, kabla tujaendelea, big up sana kwa Kitisa kwa kuweza kutupa juice kwa kisa ko linakaa sawa, lakini pia vile vile big up kwako, lakini pia big up kwa Mwacha Classic Wear kwa minyuko, miondoko, midondoko unaipata pale, alafu mambo yanakuwa fresh kabisa.
Shukrani sana.
Tunarudi kwa Mtango. Mtango, kwa mara nyingine tena, hongera kwa ubingwa huo wa kutuletea mkanda Tanga, Tanzania.
Shukrani na nyinyi pia kwa kunishangilia siku ya mvua.
Ilikuwa ni siku ya mvua nakumbuka ile.
Ndio ilikuwa.
Lakini pambano lilichezwa na ubingwa tukachukua. Hivi ilikuwaje pale kwenye ulingo, yani wakati unapigana, yani ilikuwaje? Kwa sababu konvo ya watu ambao walikuwa wanakushangilia nyuma ilikuwa ni wengi.
Yeah. Mimi nilitia motisha zaidi sababu nilikuwa sina imani kwamba watu watatokea kwa wingi au pambano lile watu watakuwa na miamko. Sababu watu waliokuwa ndani ni kidogo tofauti na watu waliokuwa nje. Yaani ile mvua imenipunguzia watu. Lakini ile watu walikuwa mule ndani mwenyewe pia nilishangaa. Tungeweka historia kwa mara ya kwanza Tanga kujaza watu sababu ya ngumi.
Na kwako wewe, wakati siku ile unaenda kwenye pambano, 100% ulijiwekea kwamba naenda kumpiga Suria Mthailand huyu ama ilikuwaje?
Ndio. Nilikuwa na asilimia 98 niseme. Nyingine za Mwenyezi Mungu mwenyewe anapanga kumpa huyu na kumpa yule kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka nyumbani nikitegemea kwamba nakwenda kupambana. Na nakwenda kupambana kitu ambacho si rahisi kukipata na si vigumu kukipata. Juhudi na nia tu.
Na mpaka sasa hivi kwa sababu mara baada ya ubingwa wa UBO nimeona kuna pongezi nyingi sana umezipata. Umepata fursa mzee ya kwenda mpaka bungeni kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwako hii ilikuwaje? Kuna siku ulishawahi kuwaza kwamba kusema mimi nitafika bungeni nitakutana na viongozi wa serikali kama vile kushare nao story mbili tatu?
Yeah, sababu miongoni mwa vitu ambavyo tulikaa tukajadili kwamba sababu sisi tulikuwa wanaharakati kutaka kwenda jeshini. Baada ya kujadili tukasema bwana, jeshini ndio utakuja kukutana na unayemtaka, lakini itakugharimu karibuni miaka 10, miaka 15. Yaani utakuja kukutana siku ambayo hata mwenyewe pia utakuwa ushakata tamaa
Kwa hiyo wewe before kwenye ngumi ulikuwa una plan ya kwenda jeshini, na ilikuwaje yani ukakatisha yani?
kabisa. Uzuri kwamba hatukupata maelekezo mwanzo. Tulicheza mapambano ya kulipwa na ingetakiwa jeshini ucheze mapambano ya macha. Kwa hiyo ikawa vitu viwili tofauti. Ukicheza kulipwa basi unakuwa ni pro moja kwa moja. Sawa? Kama ni macha macha, pro pro. Kwa hiyo sisi tuliachana pro kwa ajili ya kwenda jeshini, lakini mabarua inabidi uandike. Sisi kitu ndio tukikisahau. Kwa hiyo tukaondoka tu wenyewe sababu tulijiamulia tumeondoka. Tukafika kule tukapambana kweli mpaka siku ya kuasisiwa, ikatoka kabla ya kuasisiwa kidogo tu pakawa na kijitamasha.
Yeah.
Kijitamasha kwamba cha wenyewe kwa wenyewe wanafanyeje? Wanagombania kombe kila mwaka. Kwa hiyo basi tulichokifanya si hapa tukapata nafasi ya kugombania kikombe. Hususan mwenzangu Hassan ndio alipata nafasi kubwa.
Tanga Tanga inawezekana ikawa watu wengi wanamfahamu, lakini nje ya Tanga inawezekana watu ndo baada ya kumpiga Tatakun Watu wakamjua Mtango zaidi. Labda mpaka sasa hivi kupata connection ya watu wengine, convo ile ya kuongezeka kwa Mtango kuwa na karibu imekuwaje?
Kwamba kupata watu ambao nje ya Tanga nimepata, nashukuru Mungu. Hususani imenifanya kuwa karibu na wabunge ambao sikutarajia kuja kuwa baadaye wanataka kunishauri.
Labda wabunge gani na wabunge gani ambao hiyo kuna kila kitu kuna watu wanakipenda na kutoa support, kwa sababu miongoni mwa watu ambao nilikuwa nakuona nao karibu ni Mheshimiwa Ummy, Mheshimiwa Waziri pia Mwakyembe, Waziri Mkuu na wengine wengine.
Ndio.
Labda wengine ambao watu wafahamu umeenda kukutana nao, labda kuna kitu.
Kama mbunge wa Tanga huyu Musa Mbaruku, ndo kwa mara yangu ya kwanza kukaa naye chini kumwambia jambo ambalo nini najisikia kulifuata.
Musa, yes.
Kuna mbunge mmoja anaitwa Juma Mwinchemba. Ni mbunge wa Chembakoti sijui. Tuliongea mengi tu, akanishauri, tukagawana namba Sugu. Sababu alikuwa ni mwanamuziki alafu ni mbunge. Kwa hiyo hadi ilinitia shauku sana siku moja kuja kushare naye mawazo.
Wish kuonana naye.
Basi nilifanikiwa. Ummy Mwalimu ni mtu ambaye nilikuwa natamani sana siku moja awe nyuma yangu, yani aseme neno kwamba mdogo wangu usihofu, tupo nyuma yako. Nitamani sana neno. Kwa hiyo vitu vingi nilivipata ambavyo nilitarajia si leo wala kesho. Lakini nashukuru Mungu baada ya pambano likanifanya nikutane nao na miongoni mwa ndoto zangu nianze kuzitimiza.
Labda huu mkanda kwako una maana gani hasa kubwa?
Mkanda unanitambulisha kama mimi ni bingwa wa UBO.
Bana Salim Mtango mara baada ya kupiga bwana Suriya Tatakun akanyakua huu mkanda. Bwana Peter Mkuliamba naona anataka kuzumua hapo bwana. Kwa hiyo hii sasa hivi ni mali ya kwetu, na jamaa yule alikuwa anataka pambano, nilisikia kuna pambano la marudiano ambalo yeye analihitaji.
Ndio.
Ameliomba mwenyewe. Hizi stories zina ukweli kiasi gani?
Kwamba ndio aliongea na promoter kwamba alitaka kumshawishi promoter wangu kwamba na angalau yeye amekuja na sisi twende.
Kwa hiyo kuna uhakika wa Mtango Salim kwenda Thailand kwenda kupambana tena na Suria.
Bado tupo kwenye maongezi. Tupo kwenye maongezi, alafu kibaya au uzuri zaidi kwamba tuna programu takriban game kama 4 mbeleni.
Ambazo unapigana nazo wewe. Ambayo ya kwanza ni ipi na ipi?
Ya kwanza ambayo tutapiga tarehe 1 mwezi wa 3 na Francis Miyeyusho kwa Kwani. Tukitoka hapo tena tutakuja tupige tena na mshikaji mmoja anatoka Roman. Ya 4 ni ndugu yangu Hassan Mwakinyo atakuwa na game Dar es Salaam pale. Tutataraji pale kumsupport.
Hiyo ya Roman anakuja Tanga,
Anakuja Tanga.
anakuja Tanga. Sisi tuseme hongera sana, lakini kiujumla tasnia ya ngumi za kulipwa kwa Tanzania mpaka sasa hivi unaiona inapewa thamani gani hasa?
Sasa hivi kama ni asilimia ni 40.
Ina maana haijafika hata 60 au 50.
60 bado, 60 bado. Sababu nikisema kwa nini 40? 60 zipo kwenye mpira. Yaani 60 bado wamezika kwenye mpira, hawajaamua kutupa sisi za 60. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tunavyoendelea hivi kutoa mataji makubwa makubwa, na imani tutapata hadi asilimia 70. Sababu serikali sasa hivi ndo kama ni imeamka fulani.
Okay.
Bado nipo usingizini, imefanyaje? Imeamka kujua kwamba kuna mchezo mwingine mbali na mpira, kuna mchezo mwingine mbali na kikapu, kuna mchezo mwingine mbali na netball, ngumi. Kumbe nao ni mchezo ambao unaweza kutuletea sifa kubwa hapa nchini. Sasa hivi serikali ndio imeamka. Tumshukuru sana Dr. Waziri Mwakyembe yule, Nelson Mwakyembe, tumshukuru sana sababu yeye ndo amefanya mpaka leo sisi tujulikane.
Sawa, shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Harrison Mwakyembe na naibu wake pia Shonza, kwa sababu wamehakikisha haya yote yanaenda. Labda unapokaa na Hassan Mwakinyo, kitu gani ambacho unakaa naye na kuencourage kuhakikisha unazidi kuupenda mchezo wa ngumi, kwa sababu sasa hivi ambao wanaibeba Tanga, Makorora Tanzania, tukimtaja sasa hivi Hassani, tutamtaja na Mtango, tutamtaja na kocha Hamisi, watu kama hao,
Chanja Yohana.
Mchanja Yohana na wengine wengine, yani sio hao peke yao, lakini ambao wanatokea Tanga na wanafanya vizuri ni nyinyi. Labda Unapokaa nao kuna vitu gani ambavyo vingine extra wanakuambia kuhusiana na tasnia?
Usilewe sifa. Usilewe sifa, ukaambiwa unaweza ukajua kweli unaweza, bado hujakuwa waweza. Ingekuwa waweza saizi ingekuwa wewe dunia nzima ndio nakutambua wewe katika ngumi. Kwa hiyo tuna safari ndefu bado katika ngumi. Sababu ni vitu ambavyo nalijenga navyo. Isitoshe kwamba nidhamu. Sawa? Sababu wanasema mtu akishapata jina kuna vishawishi vingi vya wasichana vinakuja. Kwa inabidi uwe na nidhamu na hivyo vitu.
Na vipi hiyo kwako?
Uvikatae. Ipo kwa sio kwa sana lakini hainishtui kwa sababu nimejipanga na hilo pia.
Kwa hiyo wanakuja sana DM, wanatiririka sana.
Nimejipanga kwa hilo sababu najua nini nafanya.
Labda cha mwisho cha kuambia Tanzania pia kuelekea kwenye gemu yako ya wewe na Miyeyusho.
Miyeyusho ni bondia mkongwe. Sawa? Tusije na matukio yetu pale kwamba Miyeyusho atabua KO. Hapana. Tutegemee yule naye ametrain atakuja kushinda. Kwa hiyo kama atakaa shinde na sisi tutrain tufanyaje? Tushinde, tuje pale tuogope game kama tulivyoogopa Suria. Wengi wa Tanzania walikuwa na imani kwamba Mtango atashinda, lakini atashinda kwa tabu sana. Yaani atashinda kiasi kwamba ni wao wenyewe pia walioshinda yani watakuwa wanamshukuru Mungu sana kuliko hata kushangilia.
Yeah. Yani tunaenda mpaka 12 kwanza, alafu lakini pia ni kimazabe mazabe ile.
Sawa. Yani kwa tutegemee kilichotokea kwa Suria akitokea kwa Miyeyusho, tusiweke nidhamu hiyo kwamba kama alipigwa Mthailand basi Miyeyusho hawezi tukwambia kitu. Sababu Miyeyusho kama ni nyani yule amekupa mishale mingi sana. Ameanza ngumi mimi nikiwa na miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Yeye anaanza ngumi.
Miyeyusho anaanza ngumi.
Lakini kesho kutwa unaenda panda nao ringo.
Kesho kutwa maana na alikuwa mimi nitakuja kwenye ngumi nilikuwa nashika begi lake ili nipate nafasi ya kuingia bure.
Hatari kweli kweli bana, watu wana historia bana, alafu mwisho wa siku inabidi kama alivyosema Mtango, nidhamu iwekwe sana kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Excellent, haina la ziada, asante kwa time yako.
Na mkuu wa mkoa,
Naamini kuna kitu cha kuweza kukipata, lakini ulikuwa unasema?
kuna shukrani kwa mkuu wa mkoa, meya wote wametusupport hao. Sababu ni watu ambao wapo karibu na sisi time wote yani. Tunashukuru Mungu sana hicho serikali yetu ya Tanga.
Imefanya juhudi kubwa sana.
Yani nadhani sasa wako pamoja na sisi. Yani baada ya kuona nini ambacho tunafikiria, mwanzo walitegemea kwamba hatutaweza kufika. Lakini sasa hivi wameona kwamba watoto wana nia na malengo ya kufika sehemu fulani. Tunashukuru sana kwa sababu mimi nakumbuka siku kama mlikuwepo siku uwanjani pale, Biza alikuja akanikabidhi mimi mkanda sababu alikuwa mgeni rasmi kwa kunipa mimi mkanda.
Pamoja na mvua ikawa inanyesha, lakini
Vile vile tena hakuishia hapo, akatoa pongezi zake kwa zawadi ya kiwanja. Na aliomba, alisisitiza kwamba ataongea na viwanda vinipe simenti.
na mpaka sasa hivi kiwanja wameshakabidhiwa.
Kiwanja ndio nakwenda kukabidhiwa kesho.
Kesho ndo inakabidhiwa. Labda kiwanja kiko maeneo gani?
Bado hajaniambia, ameniambia kesho nifike pale katika ofisi ya jiji, wataelekeza kiwanja. Kesho kama patapatikana muda tutakwenda kwenye viwanda kabisa.
Kwa kesho wanakabidhiwa mifuko kwa simenti na tofali nini.
Kiwanja kila kitu.
Mjengo huu hapa mzee maisha.
Jenga mwenyewe ukiamua kuuza uza, lakini utajua mwenyewe.
Najua mwenyewe.
Si hata kumwacha bondia wetu, si hata na nyumba bwana.
Kweli bana, mchezo wote ule ambao hauvunji sheria, unafuata taratibu, kiukweli unalipa.
Unalipa.
Leo hii tunajivunia mkanda wetu hapa, ubingwa wa UBO, kiukweli ni faraja na furaha.
Wa dunia.
Mtango, asante sana kwa time yako. Karibu tena Thinkers TV, karibu tena Extrement.
Sasa.
Naamini kwa chochote kwa lolote unaweza ka drop comment yako hapo chini, alafu mambo yakaenda sawa zaidi. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa kitisa. Kama una lolote, ukijisikia una kiu, sijui unataka juisi ya ukwaju ambao uko fresh, ukitaka labda passion, ukitaka tende shake, unaipata pale kwa Kitisa Mkwakwani Stadium, karibu kabisa na Ratco. Kwa hiyo ukifika pale nini, masuala ya dina zile kulfinya finya fresh. Till next time, bye bye.